Maelezo ndio yatakayotupelekea sasa kwenda kufungua hospitali hii ambayo inawahudumia wananchi wa wilaya Mbeya katika halmashauri ya Mbeya. Mkurugenzi
Ofisi yako kwa maana ofisi ya Rais imeweza kutupatia bilioni 1.5 ikiwa ni miongoni mwa halmashauri 67 zilizoweza kupewa pesa ya namna hiyo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya. Kwa ufupi tu ni kwamba tulipewa mwongozo kutoka TAMISEMI na kwa kusubmit ile BOQ ya thamani ya bilioni 1.77 ambayo kama ni kigezo kimojawapo cha kuhitaji ili uweze kabla ya kujenga kuweza kusubmit BOQ hiyo. Tulifanya hivyo tukapata approval na tukatimiza masharti yote ikiwa pamoja na kupata eneo linalokidhi mahitaji la ekari 30. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Kiongozi, sisi hapa tumejiandaa zaidi ya ekari hizo. Kwa hiyo tayari hapa tuna ekari za 45 kwa sababu ya mipango mbalimbali ambayo tutakuelezea hapo baadaye. Kwa kuanzia mwezi wa pili shughuli ilianza ujenzi na sasa hivi iko katika hatua ya umaliziaji ambapo tayari vifaa vyote vimenunuliwa ambavyo vifaa vyenye thamani takriban milioni 200 tumeshanunua, ambazo tayari jumla takriban milioni 200 tayari za vifaa hivyo viko site kwa ajili ya kuanza kazi. Mheshimiwa Kiongozi, tumeshatumia takriban bilioni 1.4 ambapo karibu takriban milioni 448 zipo cash. Ukijumulisha sasa pamoja na vifaa unakuta hali halisi ya mradi ulikofikia na vifaa vilivyopo vinaendana katika hali ya namna gani. Majengo yote yako katika hatua ya umaliziaji. Kuna vitu viwili ambavyo vinaendelea sasa hivi ambapo ni kumalizia uwekaji wa zile wiring ya umeme pamoja na kumaliza vizuri. Kuna vitu inaitwa timas, kuweka timas ili tuweze kuweka zile tiles, ili sasa baada ya kuweka tiles tutaweka hatua ya mwisho kabisa ya kuweka milango. Wananchi wa hapa kwa kuongozwa kabisa na kiongozi wetu mwenyekiti wa halmashauri ya Inyala wameshiriki kikamilifu sana kuhakikisha kwamba juhudi hizi za kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya zinakuwepo. Kwanza, eneo la ukubwa wa ekari hizo nilizotaja zenye thamani takriban milioni 90. Kama tulikuwa tunanunua ardhi ili tuweze kujenga hospitali hii tungeweza kutumia takriban milioni 90. Kijiji kwa uongozi wa mwenyekiti wetu waweza kutupatia ardhi hiyo tayari, na maana tayari tumefanya saving ambayo pengine tungelazimika kununua. Lakini pia kuna nguvu ya wananchi yenye ujumla wake kuchimba baadhi ya misingi na kadhalika yenye thamani ya takriban milioni 32 imeweza kutusaidia hiyo kupunguza ile gap. Kwa kumbuka sasa nilisema kwamba thamani ya nchi nzima na 1.5 bilioni, BOQ ilienda zaidi ya hapo, lazima tuwe na mbinu tofauti tofauti za kutoa kuwezesha hiyo hospitali iweze kukamilika katika hali ambayo ni ya ukamilifu kabisa. Kwa hiyo ukijumulisha sasa unaweza ukaona kwamba nguvu za wananchi kwa maana ya kama tulikuwa tunawalipa milioni 32 zimetumika na ardhi, lakini na halmashauri tayari tumeongezea hapo milioni 35 kama mchango wa halmashauri, lakini tulipopiga hesabu yetu tunaona kwamba kunaweza kuwepo na upungufu kidogo kwa baadhi ya vitu ambavyo kwenye BOQ kuweza kuvikamilisha, ambapo tunahitaji kama takriban milioni 110 ambayo itakuwa kila kitu kiweze kuweza kukamilika. Na kwa hiyo tayari kama halmashauri nimeshaongea na mwenyekiti wangu hapa, tumejipanga kwamba tunapofungua tayari hizo fedha zimene tutaziweka ili kila kitu kiweze kukamilika katika ukamilifu wake. Kwa hiyo majengo hayo unayoona hapo ukizunguka utaona si tu kwamba tumeweka ile miundombinu inatakiwa, lakini pia na swala la TEHAMA kama ofisi yako imeshasisitiza kwamba lazima tuweke mifumo ya mambo ya TEHAMA ili sasa kuweza kufanya kama alivyosema mfumo ule ni wa management ya utumishi, madawa na logistics zozote zile katika mahospitali yetu, kitu ambacho tumekizingatia na ukipita pale utaona tumeweka katika hiyo. Lakini tumejipanga kwamba mipango yetu ya baadaye tuwe na chuo cha tunaita cha uuguzi ambacho kimsingi tunafikiri kwamba kinaweza kikasaidia kuhakikisha kwamba shughuli, upatikanaji wa wauguzi katika mkoa wetu na mikoa jirani yote inaweza kupata wauguzi kupitia hapo. Lakini tumejipanga pia kwamba sasa ukiangalia kwenye nchi yetu kama unavyosema ofisi yako inasisitiza tuendane na kasi ya kutafsiri mazingira yetu na kuendana na namna dhana ya viwanda kwa namna gani. Sasa ukiangalia, nilikuwa nawasiliana na watu wa MSD, tuna fedha nyingi sana kwa nyanda za juu kusini, wana supply maji haya tunaita water, tunaita infusion water na drip. Sasa ukiangalia kwa mwaka ni fedha nyingi tunatumia, lakini ukiangalia kuweka infusion plant hapa ni takriban tentative haiwezi kuzidi milioni 200. Sasa tukasema hatuna sababu ya kuendelea.
Kuwa na hospitali ya wilaya ambayo tuwezi kuwa na kitu ambacho kinatafsiri dhana ya viwanda ambayo ofisi yako mheshimiwa imekuwa ikisisitiza. Kwa mpango mingine hapa kuanzia mwezi wa 9 ni mobilization ya kujenga kiwanda cha maji ya drip, na nimeshaongea na mkurugenzi wa MSD, tumekubaliana kwamba tukianza tumpe hiyo maandishi ili yeye aone kwamba supply ya maji katika nyanda za juu kusini ikibidi basi tuingie MOU yaweze kuwa yanapatikana na kuwa supplied na halmashauri yetu.
Ndio maana, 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 ndio maana.
Vizuri, kwenye hili lazima niwapongeze kwamba kwenye pharmacy, kwenye chumba cha kuhifadhia dawa mmefanya utaratibu mzuri. Katika chumba hicho hicho mmeweka chumba kingine maalum kwa ajili ya kuhifadhi dawa zote zilizo expire, kitu ambacho ni muhimu sana na kinajali afya za wagonjwa, kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anachanganya tu chumba hicho hicho cha kuhifadhia dawa, dawa zime expire, haijulikani wapi pa kuzipeleka. Matokeo yake dawa zingine zime expire, unaweza na zenyewe ukaanza kumpa mgonjwa eti tu kwa sababu zinatoka kwenye chumba cha kuhifadhia dawa. Kwenye hili ninawapongeza sana, kwa sababu mmejiongeza mkatenga eneo maalum kwa ajili tu ya kuhifadhia dawa zilizo expire. Kwa maana hiyo dawa zote zinazokuwa huku mna uhakika kwamba zote ziko valid, hazija expire. Maanake zilizo expire zina eneo lake maalum. Huu ni utaratibu mzuri kuonyesha kwamba mko organized na wagonjwa watapata dawa ambazo hazija expire, ziko salama na nzuri.